Of KTN News.
Wachungaji chini ya muungano wa Sauti Mashinani wamewahimiza Wakenya kuchukua fursa hii ya mvua inayoonyesha kupanda miti katika maeneo yao ili kuhakikisha 30% ya Kenya imekuwa na miti kama inavyonuiwa na serikali. Wachungaji hao wamezungumza katika eneo bunge la Mathira ambapo walikuwa wakiendeleza shughuli ya upanzi wa miti wakiahidi kuzuru maeneo yote ya kaunti 47 kuwashawishi Wakenya kufanya hivyo. Wakati huo huo, wametaka muungano wa Azimio kusitisha maandamano wakisema inaathiri uchumi wa nchi.
Niombe serikali yetu kiongozwa na rais wetu William Ruto na naibu wake Riggy G waweze kufikiria mambo ya vijana, na ikiwezekana katika appointments ambazo wanafanya tuweze kupewa nafasi ili pia tuweze kufanya kazi.
We are targeting all the 47 counties, sio Nyeri peke yake. Tutaenda eneo zingine, the 47 counties. Hiyo ndio lengo letu, tukihimiza wananchi jinsi ya kupanda miti na kupalilia, sio kupanda miti tu na kupalilia.
Leo tuko Nyeri juu ya kupanda miti na tunataka kuutilize hii chance ya mvua, na tungeomba Wakenya wote kwa kaunti zote tuutilize hii chance vile kuko na mvua, tupande miti mingi juu sasa kuna mvua, miti haitakauka.
Kwa hivyo katika upandaji wa miti yetu tunawauliza hii miti tunapoenda kuipanda, amani ipandike ndani ya roho zetu na ipandike mpaka kwa watu wa opposition. Wakati tunaona ya kwamba wanaandamana na vitu zinaharibika za wanabiashara na wengine wanaumia, sio mapenzi yetu.
Wadau katika sekta ya uuzaji na ujenzi.